Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.
Awali ya yote, kwanza tunawashukuru kwa kufika na niwatambulishe basi maafisa wa baraza nilionao. Kushoto hapa ni Sheikh Musa bin Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Sheikh Musa Hemed bin Juma yeye ni mratibu wa biitha ya hija Tanzania kwa upande wa Tanzania bara, na hapa tunaye Sheikh Eid Al-Mujubi Sheikh Eid Hussein Al-Mujubi.
Hussein,
Yeye Sheikh Eid Hussein pia ni mratibu wa biitha ya Tanzania inayoshughulikia hija kwa Tanzania bara, kama ambavyo nitakapokuja kuieleza mtaielewa. Anayefuata hapa ni Sheikh Muhammad Khamis Said, yeye ni naibu katibu mkuu anayeshughulikia mambo ya dini, naibu katibu mkuu katika mabano dini. Mimi naitwa Sheikh Khamis Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa na msemaji rasmi wa Mheshimiwa Mufti. Maudhui ya kukutana kwetu leo ni inahusu maandalizi ya hija kwa mwaka 2018. Sote tunajua kwamba hija imekuwa ikikumbwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto iliyotukumba mwaka wa jana. Lakini hii hija ina kitu kinachoitwa biitha. Biitha ya hija, biitha ni neno la Kiarabu, kwa Kiingereza ni mission. Kwa hivyo kila nchi inakuwa ina ofisi ya kushughulikia hija kwa sababu ni jambo la kimataifa. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa Tanzania Hajj Mission. Sasa hii Tanzania Hajj Mission kwa miaka yote ilikuwa kwa Tanzania bara ni BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na kwa Zanzibar ofisi ya Wakfu na Mali za Amana, sababu Wakfu na Mali za Amana kule Zanzibar ndiyo yenye kushughulikia mambo ya hija. Kwa hivyo Tanzania Hajj Mission ilikuwa ikiundwa na BAKWATA na Wakfu na Mali za Amana kule Zanzibar. Lakini hapo katikati palitokea hali iliyopelekea BAKWATA kutoshughulikia au kutokuwa sehemu ya ile Hajj Mission. Hajj Mission katikati hapo iliingiliwa na kitu kilichoitwa Shirikisho la Wapelekaji wa Hija Tanzania. Sasa cha kwanza ambacho tunataka tuwafahamishe ni kwamba BAKWATA imerudi kuwa ndiyo mratibu wa taasisi zote zinazowapeleka watu hija Tanzania bara. BAKWATA hivi sasa ndiyo inayounda beitha ikishirikiana na Kamisheni ya Wakfu na Amana Zanzibar. Kwa hivyo, kwa kuwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndilo sasa linalosimamia taasisi zote za kupeleka wahujaji Tanzania, ndio linaloratibu mambo hayo, baraza limeweza kufanya wajibu wake kwa kushirikiana na Commission ya Wakfu na Amana kwenda nchini Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa maandalizi ya hija na kusaini mikataba inayostahiki kule wakati wa kuanza maandalizi ya ibada ya hija. Kwa hivyo, baada ya kurejea, kinachofuata ni kuufahamisha umma taasisi zipi kwa Tanzania bara ndizo zilizoruhusiwa kupeleka mahujaji, kwa sababu ili taasisi iweze kupeleka mahujaji inatakiwa iwe imeorodheshwa kule Saudi Arabia, lakini pia imepewa hisa. Hisa ni ile namba au idadi ya mahujaji inayoweza kupeleka kwa mujibu wa maombi yao na baada ya kukubaliwa. Sasa si kila taasisi inaweza kupeleka watu hija kwa mwaka huu. Watakaopeleka hija ni wale ambao waliratibiwa na BAKWATA kwa upande wa Tanzania bara, majina yao yakapelekwa Saudia katika kikao kile muhimu na wakakubaliwa. Kwa hivyo taasisi zilizokubaliwa kupeleka mahujaji mwaka huu wa 2018 ni taasisi 15. Ni taasisi 15. Kuna karatasi hapa nitawapa. Nisema bora niwape hii ili msipate shida ya majina, ingawa tunajua kwamba palipo na press conference hapaingii press release, lakini kama tuandae angalau yale majina muweze kuyapata. Taasisi hizo ni taasisi inayoitwa Ahlu Dawa, nyingine Taqwa Haji, nyingine Shifa Haji Group, nyingine Al-Bushra, nyingine Al-Husna, nyingine Al-Madina, nyingine Khidmat Dawa, nyingine Peace Travel, nyingine Masjid Adli, Haji Trustee, Shamsul Maarif, TCDO, Tanzania Muslim Development Association, Zamzam na kitengo cha hija cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pia ina kitengo chake cha hija. Kwa hivyo hiki kitengo pia ni miongoni mwa asasi zilizokubaliwa kuwapeleka mahujaji mwaka huu. Sasa umma ufahamu kwamba haji yoyote anayekusudia kwenda hija akienda kwa Tanzania bara, hapa sizungumzii Zanzibar, nazungumzia Tanzania bara, akienda kwenye taasisi yoyote kwa kuona tangazo bila ya kuzingatia kuwa taasisi ile imo katika orodha hii tulioitaja, itakuwa ni yeye mwenyewe anajiingiza kwenye matatizo. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa wanaokusudia kwenda hija na umma kwa ujumla kufahamu hizi taasisi 15 ambazo zimekubaliwa kupeleka mahujaji mwaka huu, zimepata hisa, zimeratibiwa na BAKWATA kwa Tanzania bara na mambo yao kuwa yako sasa sawa. Kwa hivyo hizi taasisi ni muhimu kuzijua, kwa sababu hoja si mtu aliyeweka bango kwamba anapeleka mahujaji. Hoja si mtu aliyetoa matangazo kwamba anapeleka mahujaji. Hoja kwa Tanzania bara yumo katika orodha ya hizi asasi 15, yupo, hilo ndo sawa sawa. Hawa ndio shortlisted. Kama yupo hapa ni sawa sawa, Na sisi kama baraza tutahakikisha hawa tunao waratibu tunaenda nao sambamba, sanjari kabisa, hatua kwa hatua, ili kutatua changamoto zote na tuweze kufanya hija hii ya mwaka 2018 kwa Tanzania bara iwe ni hija iliyoandaliwa vizuri, hija ambayo mahujaji watafanyiwa haki zao vizuri, na katu na kamwe tusirejee katika yale ambayo yamekuwa yanajitokeza huko nyuma. Falsafa ya BAKWATA hivi sasa chini ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Kwa hivyo tunataka kwenda tokea mwanzo tukizifuatilia hizi taasisi na kuangalia changamoto zote zinazozuka ili tuzipatie ufumbuzi na tuhakikishe kwamba mahujaji wa Tanzania hao tunaowasimamia Tanzania bara wanakwenda safari kwa salama, wanakwenda safari kwa uhakika, wanakwenda safari kwa raha na wanarudi katika hali hiyo hiyo. Waislamu wanataarifiwa kuwa kama nilivyosema awali, mikataba yote kati ya Wizara ya Hija ya Saudi Arabia pamoja na taasisi nyingine muhimu kule, pamoja na chombo chetu cha Bitha Tanzania kinachoundwa na BAKWATA na Wakfu na Mali za Amana Zanzibar, mikataba ile imeshasainiwa tayari. Kwa hivyo Tanzania tayari ipo katika orodha ya nchi ambazo zitapeleka mahujaji Saudi Arabia mwaka huu, kwa kuwa mikataba yote inayotakiwa na Wizara ya Hija kule Saudia pamoja na asasi nyinginezo tayari imeshasainiwa. Kufuatia mikataba hiyo, tarehe ya mwisho ya kukamilisha taratibu zote za hija kwa taasisi zote ni tarehe 30 mwezi wa Shaabani 1439 Hijiria, sawa na tarehe 5 Mei 2018. Deadline ya kukamilisha kila jambo ni tarehe 5 Mei 2018. Maana yake ni nini? Wanataka kabla ya miezi kadhaa kwa tukio lile la hija kila kitu kiwe kimekaa sawa. Na ukiangalia hapa kwa hakika mchakato unatakiwa ukamilike kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ndio lugha nzuri hiyo, sababu Shabani 30 siku ya pili yake ni Ramadhani mosi. Kwa hivyo mambo yote yakamilike kabla ya Ramadhani, kwa kuwa hija kiutaratibu inaanzia mfungo mosi, lakini kiuendaji inaanzia siku kadhaa za mwisho kwenye mfungo pili kwenda mfungo tatu. Ina maana kwamba angalau kutakuwa na miezi mitatu kabla ya zile siku 10 za hija. Yaani kuanzia Ramadhani mosi mpaka mwisho wa mfungo pili kutakuwa na miezi mitatu ikiwa maandalizi yote yamekamilika. Kwa hivyo tunawasihi mahujaji, mahujaji watarajiwa. Hawa mahujaji watarajiwa, na mimi ningesema ni mahaji watarajiwa. Maana Kiswahili ukisema mahujaji, Kiswahili ni makosa. Kwa sababu mahujaji ni neno la Kiarabu, ile hujaji ni neno la Kiarabu na lenyewe ni wingi wa haji. Haji ni mmoja, hujaji ni wengi. Sasa haiwezekani ile ambayo ipo katika wingi ukaiongezea pia na kiambishi kinachoonyesha wingi kwamba mahujaji. Ima useme ni hujaji au useme mahaji. Mahaji itakuwa umechukua lile haji ambalo ni haji mmoja yule, umeongezea maa ya wingi, watakuwa ni mahaji. Kwa hivyo ima ni mahaji ama useme ni hujaji, lakini kusema mahujaji si Kiswahili fasaha. Kwa hivyo hawa hujaji ama mahaji hawa watarajiwa wanatakiwa wahakikishe wanawasiliana na taasisi hizo ambazo Peleka mahujaji, maana mahaji au hujaji kwa Tanzania bara, ikiwemo kitengo cha BAKWATA, na wakamilishe taratibu zao kabla ya tarehe 5 Mei 2018. Wasije wale wa wakati wa mwisho, mtu ndani ya Ramadhani mfungo mosi mfungo pili ndio anataka anapanga kwenda hija. Hapana, mpangaji apange sasa ili ifikapo tarehe 5 Mei 2018 ahakikishe kwamba mambo yake yote yamekamilika, ili azipe nafasi taasisi hizi za ndani na hata taasisi za Saudia kuweza kukamilisha mipango yake na kuzuia kutokea kwa matatizo yoyote yale. Tunawasisitiza mahaji au tunawasisitiza hujaji wetu wahakikishe kwamba ifikapo tarehe 5 Mei wao wamekamilisha kila kitu. Na taasisi hizi pia tunazikumbusha na tunazisisitizia ili kuepuka changamoto za kila mwaka, ili kuyaepuka matatizo, wahakikishe kwamba wanatoa matangazo mapema na mahaji ama hujaji wanajiandikisha mapema, wanalipa gharama mapema na kila kitu chao kinakamilika mapema kabla ya tarehe 5 mwezi Mei 2018. Shughuli za hija mwaka huu zinaendeshwa kwa mtandao, yaani e-hajj, ni electronic hajj au electronic hija, e-hija. Na mnajua sasa hivi dunia nzima kuna e-government, kuna e-commerce na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kuna e-business na kadhalika. Kwa hivyo na kule Saudia shughuli zote sasa wameziweka kidijitali. Kwa hivyo kwa kuwa shughuli hizi zinaendeshwa kidijitali, ni vizuri kuzingatia kuwa masuala haya ya kidijitali ni vizuri kuyafanya mapema, ili hata changamoto za kidijitali zitakapozuka ziweze kushughulikiwa mapema. Unaweza wewe ukasema mimi nitafanya kwenye tarehe 1 Mei kule, siku 5 kabla, kisha ikatokezea wakati ule wewe unataka kufanya, system iko down. Kwa hivyo kwa siku 5 unahangaika ku upload na kupeleka taarifa zako, system inakataa. Hatimaye tarehe 5 wanafunga system, wewe hujapeleka, pesa za watu umechukua, tayari utakuwa umeingia kwenye matatizo. Kwa hivyo huu muda tuutumie vizuri, kwa maana ya taasisi na mahaji wenyewe ama hujaji wetu wote kwa pamoja, tuhakikishe tunatumia muda vizuri, tunaangalia huu muda ulivyo na tunafanya mambo mapema ili kuepuka changamoto za kidijitali ambazo zinaweza zikazuka, ikiwemo ule mfumo kuwa haufanyi kazi sawa. Tukiyafanya hayo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kupitia biitha hii imejipanga vizuri kuzisimamia hizi taasisi na kuhakikisha kwamba mahaji wetu haupati changamoto zilizojitokeza huko nyuma. Baada kwanza, kila mwaka Tanzania bara taasisi zilizokuwa zinapeleka zilikuwa zinafika 19, 17, 20, kwa kuwa kila mwaka ule unapokuja ndio zile taasisi huwa zinajiandikisha kwamba sisi tunataka mwaka huu tu tupeleke. Kwa hivyo namba ilikuwa inakwenda mpaka 20, 21 kwa Tanzania bara. Taasisi ambazo zilipata shida mwaka wa jana, zile ambazo zilikuwa zimesimamiwa mwaka jana, taasisi zile angalia kwamba ingawa mwaka jana BAKWATA haikuwa mratibu wa hizo taasisi, lakini matatizo yalipozuka umma wote wa Kiislamu wakaelekea BAKWATA. Sema nyinyi ndio walezi, ndio baraza letu kuu, kwa hivyo tusaidieni katika haya matatizo. BAKWATA ilifanya nini?
BAKWATA ilichokifanya ni kutumia hikma na busara kuliendea lile jambo. Nyote mnafahamu kwamba jambo lile ukilichukua kwa ujumla itakuwa ni wizi wa kuaminiwa, kwamba umeaminiwa katika jambo kisha hukutekeleza wajibu wako, walhali umechukua pesa za watu. Sasa wizi wa kuaminiwa ni kosa la jinai. Kwa hivyo ingewezekana kabisa viongozi wa taasisi zile, wale waliodhulumiwa wakaenda katika vyombo vya dola, polisi, wakafungua kesi na taratibu za kijinai zikachukua nafasi yake. Lakini hiyo maana yake ni kufunguliwa kwa kesi mpaka isikilizwe, mpaka ihukumiwe sawa sawa, na ile pesa aliyotoa yule haji, maana yake itakuwa ni mpaka hiyo kesi itakapomalizika. Na inawezekana hata ikimalizika, kama muhusika yule akifungwa, usiipate mpaka atekeleze kifungo chake, akitoka ndio udai pesa yako. Sasa tuliona hekima ni kuziita zile taasisi. Kwa hivyo iliundwa task force, na tunashukuru kwamba hata serikali ilisaidia katika kufanya ile task force iundwe. Task force ambayo inahusisha baraza, inawahusisha pia wajumbe wa wale waliopata matatizo, okay? Kadhalika na sehemu ya watu wa serikali. Task force ile dhamira yake ni kwamba hizi taasisi zilizoingia katika matatizo zipewe muda, zitafute pesa ili mahujaji wale mahaji wale warudishiwe zile pesa zao na wawe huru kutekeleza ile ibada kwa mwaka huu ambao tunao. Kwa hivyo task force ile imefanya kazi na inaendelea kufanya kazi hivi sasa, kwa sababu iliwekwa account maalum ambayo wahusika wale walitakiwa kwa installments zilizowekwa wawe wanaweka pesa pale. Sasa tunatarajia mpaka kwenye mwezi wa tatu hivi mwishoni, ile task force itatupa, kikosi kazi kile kitatupa mrejesho wa nini kimewezekana. Matumaini yetu na matarajio yetu, na tunamuomba Mungu asaidie taasisi zile zikamilishe fedha zinazohitajiwa ili mahaji wale warudishiwe haki zao. Na hapa nataka kuweka sawa kwamba BAKWATA haikuchukua dhamana ya kuwapeleka wale mahaji wao mwaka huu, haikuchukua dhamana ya kuwapeleka, kwa sababu BAKWATA kama BAKWATA sawa sawa inawapeleka mahaji kwa pesa zao, mnaelewa? Sasa kama pesa zimekwama kule, BAKWATA haina mahala pa kuchukua pesa ili wapeleke wale waliokwama. Dhamana tuliochukua kama chombo kikuu cha uratibu wa shughuli za Waislamu nchini ni kusimamia huu mchakato ili wanaodaiwa wale walipe, wakishalipa wale wawe huru sasa kwenda kwenye asasi wanazozitaka ili waweze kutekeleza hiyo ibada. Kwa hivyo tunaisubiri hii task force at least mpaka mwisho wa mwezi wa tatu tupate mrejesho. Yamefanikiwa, tutashukuru, tutafurahi, na tunaamini na mahaji hawa ambao wao nao sehemu ya hiyo task force watafurahi. Yameshindikana, tutaiacha sheria ichukue mkondo wake, maana jinai haifi. Yamewezekana, tutashukuru, tutafurahi kwamba tulichokisimamia kimewezekana. Kwa kuwa ni masuala ya pesa, yameshindikana, basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa nini hatukwenda moja kwa moja kwenye sheria? Hikma na busara zilituongoza kufanya lile linaloweza kusaidia hawa mahaji kupata pesa zao kwa haraka na waweze kuitekeleza ibada ile ya hija mwaka huu. Kwanza, Ile hija BAKWATA haijaweka bei kikomo au bei elekezi. Kila taasisi, tunachokitarajia ni kwamba hizi taasisi zijitahidi sana kuhakikisha kwamba mahujaji wanahudumiwa vizuri, kwa kuwa hawa hawapewi msaada, bali wanapewa huduma kwa fedha walioitoa. Kwa kila taasisi inaweka hesabu zake kwamba kumsafirisha haji huyu Saudi Arabia kwenda na kurudi, usafiri wa ndani, chakula muda wote atakaokuwa kule, malazi yake na utekelezaji wa ibada na mambo mengine. Wakaona kwamba tukimchaji shilingi dola 3,000 au tukimchaji milioni 8 tutaweza kutekeleza haya na atafanya hija kwa namna iliyo bora. Kwa hivyo ni swala la pesa ya haji mwenyewe. Hawa wanapanga huduma. Kwa kila taasisi inapanga kulingana na yenyewe inavyoweza kutoa ile huduma na ubora wake. Hakuna bei elekezi, hakuna bei kikomo. Unaelewa? Lakini kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kupitia kitengo chake cha hija mwaka huu ni dola 4,500 kwa anayerudia. Kule Saudia wameweka kiasi fulani cha pesa kwa mtu anayerudia, ameshahiji anarudia tena. Kwa hivyo kuna kama dola 200 hivi kwa mtu yule anayerudia. Kwa hivyo kitengo cha BAKWATA cha hija kimeweka dola 4,500 kwa haji anayerudia na dola 4,300 kwa yule ni mara yake ya kwanza. Na taasisi nyingi ukiziangalia zipo hapo, ni plus minus, nyingine zitakuwa zimeongeza kidogo, lakini hoja ni ile ile tu kwamba unapanga gharama za kumhudumia huyu haji na gharama zako wewe za uendeshaji. Idadi kwanza nisemee kuhusu kota, ile kota yetu mahujaji
Kota ya Tanzania 25,000.
15.
15.
15. Kuna kitu kinachoitwa kota, yani kuna kitu kinachoitwa hisa, hisa ya Tanzania, hisa ya Tanzania, hisa ya Tanzania bara na visiwani ni kupeleka mahujaji 15,000. Hiyo ndio hisa. Lakini kwa masikitiko, na tutumie nafasi hiyo kuwahamasisha Waislamu kutekeleza ibada hii muhimu ambayo unatakiwa kwa dini yako kuitekeleza mara moja tu katika umri wako. Hii hisa ya 15,000 hatujaweza kuifikia. Hatujaweza kuifikia. Yaani mpaka sasa hivi tupo katika 20% ya hiyo hisa. Kwa mfano mwaka huu kwa idadi ya hisa zilizoombwa na taasisi zetu bara ni mahujaji 1400. Bara mahujaji 1400, na Zanzibar ni mahujaji 1600. Kwa hivyo jumla ni mahujaji 3000 kwa Tanzania. Mahujaji 3000 ndio wanaotarajiwa mwaka huu kwenda kufanya ibada ya hija, kati ya 15,000 ambayo ndio hisa yetu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.